Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Jamani, wakati Manara yupo Simba, Simba hapa alikuwa kikukuruka. Mzunguko wa kwanza tunatoka sare, tukaenda tukamkanda Zanzibar. Jamani, Manara akiwa kule ndani ya misimu minne, Manara yupo Simba ameambulia pointi 4, sisi tumebeba pointi 16. Manara huyu ambao anasema sisi amekuja afanye sisi, jamani, hatujafungwa wakati Manara yupo hapa juzi kwenye wiki ya mwananchi. Manara yupo na wale jamaa wametuweka. Ndio maana nimesema ukijenga nyumba jenga kipindi cha karibu na mvua, ili pakianza kunyesha unajua kabisa panaponyesha wapi tunaenda kwa Manara naweza nikasema hajaja kuleta ushindi kwa Yanga. Ikifungwa asilaumiwe Manara, Yanga ikishinda asipongezwe Manara. Inatakiwa Yanga hii ya kampuni ya GSM ikishinda wapongezwe wachezaji pamoja na uongozi pamoja na kampuni ya GSM, sio Manara. Manara alikuwa amekuja huku amerudi nyumbani palipopendeza. Kwa nini mlaze kwenye sakafu? Kwani kwa babake kaua? Kwa sababu alikuwa kule wanamlaza kwenye masakafu. Analala, wa mwisho kulala, wa kwanza kuamka, wanampiga na miguu, amka kumekucha. Na wakati huku kwa baba yake kuna makochi ya chapa GSM anajinafasi mpaka saa 6 saa 5 Manara anajinafasi. Ndio maana Manara akapiga mahesabu, kwani kule nyumbani mimi nimeua? Na ndio maana hata hapa nyimbo zimeimba, nisamee baba we, nisamee, nisamee. Manara kaja kapiga magoti, baba, nimekosea mimi, naomba unisamee, naomba uniwie radhi, nimechoka kunywa juisi kwa mateso niliokuwa nayapata kule, naomba uniwie radhi baba. Hata kitabu kinaandika msamee mtu 7 mara 70. Sasa Manara ukimwangalia kakosea mara 10 tu, kwa bado katika ile 77 bado karibu 62 huko. Kwa nini tusimsamee? Mtoto alikuwa anakwenda kule anafanya kazi, anarudi kwa babake jioni. Sasa ameona mshahara alikuwa analipwa kule, anapundwa, mwisho wa siku kalala, kumekucha alfajiri itakuwa aoge, aenda kafanye kazi, mwisho wa siku babake anamwamsha aende kazini. Manara akajikuta anazidi kuvuta shuka la GSM pamoja na godoro la GSM. Baba anamuuliza mtoto, kwa nini unashindwa kufanya? Akamwambia baba, mshahara wale watu sio watu. Nimeongea na kutukana baba mzazi, mshahara ili waniongezee mshahara sio mshahara. Baba anamuuliza unalipa bei gani? Akamwambia baba 700,000. Sasa baba akasema mtume wala wolo yangu mie 700,000, ambayo 700,000 hata ukienda kwenye duka la muhindi hata pikipiki ya feko huwezi kupata. Yani umejitahidi, umejitahidi, umemvizia Mkuria alobeba mayai au umemvizia yule nani Mzalamu kabeba magunia yake ya mkaa lumbesa yale kama 4 5 6, ndio unaweza kusema unaweza ukalipa tena pikipiki lenyewe lile unavaa unalipiga kika lina hata ufunguo unalipiga ambao unaweza ukavunjika hata kitu, ndio unaweza kupata 700,000. Ndio maana Manara kulifuka akamwambia huko siendi tena. Sasa mimi nashangaa watu wale, Manara akaja huku povu linawatoka. Oh, ukiongelea habari ya Yanga, ongelea ukoko, kwani unatusema? Lakini hawa wanajisaulisha, wana malaria ambazo zipo kichwani. Wakati Manara yupo Simba, alikuwa akiulizwa habari za Simba, anaongelea habari ya Yanga, na mpaka Yanga huko alikuwa anamchukia. Sasa leo inakuwaje kwamba yupo Yanga, akiulizwa habari za Simba ashindwa kuongelea kule? Jamani yeye wanasema hivi, jamani, kama mtu ambaye mlikuwa mnafurahia leo ikawatoka, na mjiulize katutoka kwa sababu gani? Kama ni njaa, baba nenda kale pilau, miogo achana nayo. Kwa hiyo Manara mwache endelee kujinafasi. Kwa hiyo mimi naomba wale ambao hawamwamini Manara huku Yanga, Manara jamani, yeye moyoni yule Yanga, mdomoni Simba. Unaona bana? Sasa hivi mtu ambaye anapenda kitu kutoka kwenye moyo na kwenye mdomo, wapi anapapenda? Manara tangia azaliwe alivyolia, alilia kabisa Yanga, Yanga. Sasa leo hii uje umwambie yeye endelee kuitumikia Simba. Wai bwana, wacha kuitumikia timu ya wananchi. Basi hatujakaa kinyama nyama bwana. Daima mbele nyuma mwiko.
Imetuma kidogo, unajua kama wananchi wa Yanga Afrika tunajua matokeo nini tulikuwa tumekiplani kwa kipindi hichi, lakini imetumiza, umeona? Lakini mwisho wa siku tunasema wamekuja nyumbani kwetu na sisi tunakwenda kwao, umeona? Tunajipanga kwa hali na mali. Hii iwe chachu kwa sababu sisi kikosi chetu ni kipya sana. Umeona wachezaji waliopo ni wapya, sawa? Kwa hiyo tuna imani watapokuja kwenye mechi inayofuatia Tutakuwa tayari na kipimo kinachofuata na kinachoendelea. Kwa hiyo tunakwenda Nigeria. Tunakwenda kufanya mapinduzi, tunakwenda kumaliza mechi Nigeria.
Lakini watu wanasema wapinzani wenu Simba ndo wamegeuza kama uwanja wa Mkapa uwanja wa machinjio. Yanga Afrika kwa nini inawashinda hivi kwa muda mwingi, kwa muda mrefu?
Sisi tunapenda mpira. Yaani sisi wa Tanzania, sisi ni wananchi, sawa? Tunapenda mpira. Hao wenzetu wana makano makano ni mengi sana. Kwa hiyo tunasema tu sisi kipindi hichi ni kipindi cha mpira, ndio tunakwenda kubadilisha mpira, tunarudisha kwenye hali yake. Umeona? Kwa hiyo tunawaambia wameshinda nyumbani kwetu Nigeria, ila sisi tunakwenda kushinda kwao. Yaani Watanzania tunakwenda kushinda Nigeria.
Mwisho wa siku sasa timu yako unaionaje? Kwa sababu inaonekana kama mchezo wa Zanaco ilicheza vizuri, lakini mchezo huu kama design kama haikuwa na mwamko fulani. Unafikiri kukosekana kwa mashabiki kumechangia chochote kwenye matokeo ya leo?
Mimi niseme tu ujue mpira wa mchezo wa miguu una matokeo matatu. Ujue binadamu tunashindwa kuelewa. Huu ni mpira. Wamekuja nyumbani kwetu, wameshinda, na sisi angalia timu yetu ilivyo sasa hivi. Wageni wengi sana kuna kikosi chetu. Kwa hiyo na imani tunakwenda kufanya mapinduzi ya mpira tukiwa Nigeria, kwa sababu tutakuwa tuna muda mzuri wa kujipima na kufanya maandalizi. Kwa hiyo tunakwenda kufanya mapinduzi tukiwa kule kule kwao, kama waliofanya kwetu sisi. Sisi tunakwenda kumaliza mchezo. Wao wametushinda goli moja, ila sisi tunakwenda kumaliza mchezo tukiwa Nigeria.
Waambie mashabiki wa Yanga ambao pengine wanasikitika kutokana na hichi ambacho kimetokea leo katika uwanja wa Mkapa.
Niwaombe tu ndugu zangu mashabiki wa Yanga Afrika. Sisi mashabiki wa Yanga tuna moyo mkubwa sana. Unajua tunakubali matokeo ya nyumbani na ugenini. Tunajua matokeo ni matatu ya mpira: kushinda, kufungwa na kudraw. Leo hii tumefungwa tukiwa nyumbani. Hebu tusubiri mechi ya pili, tunaenda kufanya nini tukiwa Nigeria? Tunaenda kufanya mapinduzi makubwa sana. Kwa hiyo tuwape muda wachezaji wetu wakubwa sana. Kwa hiyo tunakwenda kufanya makubwa tukiwa Nigeria. Kwa hiyo niombe mashabiki wa Yanga Afrika tujipange, tushangilie timu yetu, tuwapongeze wachezaji wetu, wametumia nguvu kubwa na tunakwenda kufanya mazuri sana tukiwa Nigeria. Alhamdulillah.
Okay, shukuru sana.
Asante sana.
Kwa sifuri.
Yeah.
Kwa upande wako umepokeaje haya matokeo?
Matokeo nimepokea vibaya sana kwa sababu mtu yote kwenye sisi tunahitaji ushindi. Matokeo ya kufungwa yanakuja tu. Ukiangalia kikosi chetu sisi ni kizuri kuliko hata Rivers, lakini matokeo yametokea na hii inatukumbusha kwamba tusiende kwa kubweteka Nigeria, inabidi twende kwa kujipanga. Tumeshaona wapinzani wetu wanacheza vipi, ila kwa mimi Yanga naikubali sana kwa sababu Yanga tunaweza kucheza viwanja vya ugenini kuliko hata nyumbani miaka yote ambayo tunacheza mashindano ya kimataifa. Hii leo ni funzo na tutaendeleza mwendelezo wetu. Alikuja Town Sibalola tukatoa hapa sare 1-1, lakini tulivyokwenda kule Botswana tulienda kumtoa kwa kumpiga goli 1-0. Goli alifunga Juma Balinya kama kuna watu wanakumbuka. Kwa hiyo tunakwenda Nigeria, tunakwenda kupindua meza, tunasema tutarudisha ile goli walotufunga, lakini tutaongeza pia. Hiyo inaitwa tutapindua meza kibabe, kwa sababu sisi sio watu wa kushindwa wala sisi sio timu ya kufungwa na Rivers. Rivers ni timu ya kawaida na sisi tunasema tunaiheshimu, lakini ni timu ya kawaida sana. Itakiwa leo tuwafunge goli 6 au 7, lakini hatujatumia nafasi tulizotengeneza. Ni nyingi tumetengeneza, hatujatumia nafasi.
Unafikiri sasa kwa kikosi ambacho ulichonacho kirahisi hivyo unaenda kupindua meza kibabe Nigeria?
Yes, yale magoli ambayo nimeshindwa leo kufunga nafikiri yatakuwa ni magoli Nigeria. Mimi nakwambia tunatoka hapa tunakwenda Nigeria tarehe 19, Rivers anakwenda kuoga si chini ya goli 3 au 4. Kwa hiyo kama wao wamenifunga goli 1, mimi nikiwafunga goli 3-0, ni swala ambalo linawezekana. Mimi ndo nitakuwa napita naendelea na michuano. Sioni kabisa nafasi ya sisi kutoka kuacha michuano ya CAF Champions League. Na sisi ndo mabingwa. Tunakwenda lazima tutakwenda kupindua meza. Na ukiwa bingwa, ili uwe bingwa lazima upitie misukosuko kama hii tulopitia leo. Hii ni misukosuko tu, lakini mwishoni si ndo tutafurahi. Yeah.
Maneno ya wapinzani wenu, umejipanga leo, unaishije?
Wapinzani wataongea tu, hata kama tungeshinda wangeongea. Hapa tungeshinda ungesikia maneno kwamba hao wabovu, lakini kwa sababu tumefungwa watawasifia, na mimi nitapenda sana kwa sababu watakuwa wanawasifia sana Rivers kwamba ni timu nzuri kuliko sisi. Tutakapokwenda kupindua meza wao ndo wataibika, kwa sababu watu waliowasifia tunakwenda kuwatoa kule tarehe 19. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kabisa na timu yangu, naipenda na naamini kabisa Yanga tunakwenda kupindua meza. Kwa hili hakuna mjadala. Naomba tu mnitafute tarehe 19 kama tukitolewa. Maneno haya hata kama kuna ahadi ningeweka. Na pia nasema nitaweka ahadi kuelekea mechi ya tarehe 19 kwa sababu ni lazima tutashinda Yanga, lazima na uhakika.